Haleluya, watu wa Mungu, mpenzi mwanafamilia mwenzetu, mwanafamilia wa Omega ambaye umefanyika baraka sana katika kufuatilia kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV. Hasa katika usiku huu wa leo. Ni kipindi ambacho kinakupa nguvu na kukuondolea usingizi na uchovu ambao unaamka nao umekata tamaa, unaamka nao umechoka. Lakini kipindi hichi kinakuwa ni kipindi ambacho kinakufariji sana, na kinakuwa ni kipindi ambacho kinakuelekeza direction yako kwa siku, nini uanze nacho, nini umalize nacho, na nini kitatokea, na nini utapata. Haleluya. Kwa ni kipindi kizuri sana, kipindi kizuri sana, hasa wewe ambaye unakuwa unakufuatilia kila siku kila siku. Napenda sana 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 kutia moyo. Kwa usiache kufuatilia kipindi hichi. Kumbuka mahali ambapo unafuatilia kipindi hichi ndio mahali sahihi kuliko. Kwa maana gani? Kwa maana Mungu yupo pamoja na wewe, sio akili yako kuweza kuwepo kufuatilia kipindi hichi. Kwani huna kazi ya kufanya asubuhi? Kwa nini una cha kufanya asubuhi? Lakini ni kipindi ambacho kinakujenga na kukupa tumaini. Amen. Ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Kwa majina naitwa Pastor Peter. Kwa majina naitwa Pastor Peter, na kuombea Mungu akupe neema ya kuzidi, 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 kuzidi kufuatilia kipindi hichi, kwa sababu kinakubariki, kwa sababu kinakuelekeza, kwa sababu kinakupa msingi na picha nzuri juu ya maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Ni kweli. Ni kweli. Katika kipindi hichi tunajifunza mambo mengi, na hasa katika siku hii ya leo tena nimeandaa kitu kiujumbe kifupi sana ambacho kitakujenga kwa namna moja ama nyingine. Lakini zaidi sana katika siku ya leo nataka tuombe na wewe pamoja. Zaidi sana katika siku ya leo nataka tuombe pamoja na wewe, mwana wa Mungu. Hebu tamani kuomba, usingoje kuombewa, usingoje kupiga simu kwa mtumishi wa Mungu upate maombi. Hapana, omba wewe mwenyewe kwanza. Kazi ya kwako ya kuomba mwenyewe na maombi ya kwako mwenyewe yatafika mbele za Bwana. Yakishafika mbele za Bwana, Mungu atajibu. Mungu atatenda sawa sawa na kila ambacho umekiomba. Haleluya. Amen. Sasa kwa maana hiyo, kwa sababu unakuwa unabarikiwa kila siku, kwa sababu unakuwa unaguswa kila siku, kwa sababu unakuwa tunaenda sawa sawa kila siku, ni heri nikuombee neema hii wakati tunafungua kipindi hichi, usichoke wala usiishie njiani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, naombea wanafamilia wa Omega na watazamaji wote wa kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV, mahali kokote waliko duniani kote, sehemu yoyote walipo, Mungu nenda akawape neema, wape neema. Tunakushukuru kwa neema hiyo ambayo unaiachilia. Tunakushukuru kwa sababu Mungu unatenda. Tunakushukuru kwa sababu umetuamsha vyema. Tunakushukuru kwa sababu tunazo nguvu. Tunakushukuru kwa sababu wema na uaminifu ni wa kwako. Tunakushukuru kwa sababu ukuu na uweza na nguvu vyote vya kutoka kwako, e Mungu. Hakika wewe si mwanadamu. Hakika wewe si mtu hata useme uongo. Hakika wewe hujawahi kuacha kufanya, hujawahi kushindwa, hujawahi kunyamaza, hujawahi kulala, hujawahi kutushangaa, bali kila tukuitapo unatenda, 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 na utazidi, na utazidi, na utazidi, kwa jina la Yesu Kristo. Hakika.
Bwana Yesu, familia hii ambayo inafuatilia maombi haya na kipindi hichi, hapo walipo sasa, hapo walipo, achilia nguvu ya kuomba, achilia nguvu ya kuomba, achilia nguvu ya maombi, achilia roho ya maombi ndani yao, achilia roho ya maombi ndani yao, achilia roho ya maombi, achilia roho ya maombi asubuhi ya leo. Maombi hayo yakafanyike kubadilisha maisha yetu. Amen. Maombi hayo yakabadilishe maisha yetu. Jesus. Yes. Amen. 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 Basi katika siku ya leo tumeshakwisha kumshukuru Mungu vile ambavyo tunatafakari matendo na ukuu wake, vile ambavyo tunaona anatenda, vile ambavyo tunaona anadhihirika katika maishani mwetu. Kwake anataka neno moja tu kwako, toka kwenye kinywa chako, mwambie Mungu asante katika jina la Yesu Kristo. Katika kipindi cha leo kadhalika, kwa muda huu mchache tutaenda kujifunza kwa uchache sana. Baada ya hapo, nataka tuombe wote, nataka tuombe, kila mmoja uombe, haijalishi uko mahali gani, lakini uombe. Inasema kwamba kinywa changu, kinywa changu. Kwa nini kinywa changu? Na je, kinywa changu kinatamka nini asubuhi? Ama ushawahi kujiuliza kwamba maisha ambayo unaishi leo ni matunda ya matokeo ya maneno uliyowahi kutamka wewe mwenyewe kwa kinywa chako? Vile unavyoona unaenda, vile unavyoona unaishi, vile unavyoona unakula, vile unavyoona unaamka, vile unavyoona unaishi, ni nguvu ya maneno uliotamka wewe mwenyewe toka ndani ya kinywa chako. Na wengine vinywa vyao walivitumia vibaya katika kutamka, wakawa wametamka mambo ambayo hafai, wakawa wanatamka mambo mabaya katika maisha yao, wakawa wanatamka udhaifu, magonjwa, wakawa wanatamka mateso. Kinywa hichi hichi tu kinywa. Kumbuka, kinywa chako kina uweza wa kufanikisha ama kina uweza wa kukuangamiza. Biblia inasema mauti na uzima u katika kinywa chako. Mauti na nini? Mauti na uzima. Haleluya. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ukajitamka, mimi mgonjwa, mimi mgonjwa, na huko hauumwi, utashangaa inafika saa 4 unaanza kuumwa. Utashangaa saa 6 unaanza kuumwa. Utashangaa saa 8, saa 9, saa 10 hoi kitandani. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi umetamka nini? Mgonjwa, kinywa chako. Ukitamka asubuhi kwamba leo biashara sielewi, elewi, siendi, na hata ukienda, hata ukiagiza mtu, Na ataenda atarudi na majibu ya kwamba biashara kama ulivyosema haieleweki, na ndivyo itakavyokuwa. Haieleweki eleweki. Haleluya. Haieleweki eleweki. Kwa nini? Kinywa chako. Linda sana kinywa chako. Linda sana kinywa chako. Watu wengi tunaamka hata asubuhi katika magomvi, katika maneno yasiyofaa. Hayo yote ni msingi tunajitengenezea wa siku nzima ya maisha yetu siku hiyo. Nashangaa siku inaharibika. Siku inaharibika. Siku inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza msingi usiofaa ndani ya siku yako. Tena mbaya zaidi ni asubuhi. Kumbuka yuko malaika aliyeko zamu kwa ajili ya kuandika ripoti yako. Unapoamka tu, umeongea kitu gani anaandika. Umefanya kitu gani anaandika. Una mpango wa kufanya anaandika, anaandika. Sasa pale ambapo atakuta unatamka kushindwa, na jana umetamka ushindi, leo ukatamka kushindwa, ataandika ripoti ya kushindwa, na usitegemee kwamba itabadilishwa upate kushinda. Ni wewe mwenyewe ukae, utubie kwanza kinywa chako, uite hiyo damu ya Yesu Kristo, ufuta hayo maneno kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Yote uliyoyatamka kwa kinywa chako, ndipo hapo uanze kutamka maneno ya ushindi, ndipo utakapoona mambo yanabadilika ghafla na wewe ukapata ushindi. Tunasoma katika Zaburi 71 mstari wa 15. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako. Biblia inatuambia kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako. Yaani muda wote kinywa, Biblia inatuambia kisimulie haki. Yaani kisimulie haki za Mungu, matendo makuu ya Mungu, uzuri wa Mungu, uwema wa Mungu, uaminifu wa Mungu, haki zote za Mungu na wokovu ambao ameufanya kwa ajili yetu. Sio kushindwa, sio magonjwa, sio kufeli, sio kuishia njiani, sio kupigwa, sio kuachana, sio magomvi, sio mambo yote mabaya ya dunia, bali kusimulia haki na wokovu ambao Mungu ameufanya katikati yetu. Kila asubuhi tengeneza system. Unapoamka tu anza kujitabiria, kutamka, anza kutamka, anza kutamka. Oh, haleluya! Anza kutamka kwamba mimi si kama wao, mimi ni mshindi, mimi ni mwenye haki wa Mungu, mimi napendwa na Yesu Kristo, mimi niko ndani ya Yesu Kristo, wanadamu watanifanya nini? Mimi natembea ya Yesu Kristo, mimi biashara yangu itaenda, mimi upako uko juu yangu. Anza kujitamkia wewe mwenyewe, usisubiri kinywa cha mwingine, bali kinywa chako kianze kutamka, kinywa chako. Alright? Anasema mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Maana hatujui hesabu yake, wokovu na haki ya Mungu hatujui hesabu yake, lakini vinywa vyetu vinapaswa kusimulia, vinywa vyetu vinapaswa kuenenda, vinywa vyetu vinapaswa kukaa, vinywa vyetu vinapaswa kutamka, vinywa vyetu vinapaswa kutamka. Hebu anza leo, anza leo, anza sasa kutamka, anza leo kutamka. Tamka kupitia kinywa chako. Kinywa chako kina nguvu sana ya kubadilisha hata hiyo biashara, kwamba biashara imekufa. Haijakufa hiyo biashara bado, bali wewe kinywa chako ndio kimekufa kwenye kutamka maneno yaliyo hai.
Na biashara ikawe hai tena. Kinatamka maneno ya kufa, hata biashara na yenyewe inaonekana imekufa, lakini bado haijakufa. Hiyo kazi unaonewa kazini, sio unasema hiyo ndoa, sio chuo, shule, walimu hawakupendi. Hakuna, ni wewe mwenyewe unachokitamka. Nani atakupenda kama unatamka upuuzi? Nani atakupenda kama unashawishi vibaya? Nani atakupenda? Hebu geuza leo, tamka kitu ambacho nakiona hiki. Yes, nikisema kila mmoja akisikia lazima atafanyaje? Atatii na kuambatana kwamba yes, katika neno hili hakika imo nguvu, katika neno hili hakika linaweza kunivusha, linaweza kunitoa, linaweza kunipeleka, linaweza kunitengenezea msingi. Hilo neno ndani ya kinywa chako unapotamka kila siku asubuhi inakusaidia sana. Amen. Sasa nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe wote. Nataka tuombe pamoja. Ugeuze kwanza, achilia damu ya Yesu. Baada ya hapo tutaomba vinywa vyetu vibadilishwe, vinywa vyetu vigeuzwe, vinywa vyetu vigeuzwe, vikumbuke haki za Mungu na wokovu wa Mungu aliofanya. Vinywa vyetu. Yes. Mahali ulipo sasa, hebu omba na mimi, omba na mimi, omba na mimi, omba. Omba na mimi ya mahali ulipo. Omba na mimi. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh, shikiradabas. Yadu shanda. Yes, yes. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Achilia rehema zako. Achilia utakaso juu ya vinywa vyetu. Achilia msamaha, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Hiyo damu, hiyo damu. Hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iachiliwe. Iachilie sasa, iachilie sasa. Itakase vinywa vyetu. Vimekuwa ni vinywa vya kutamka kushindwa. Vimekuwa ni vinywa vya kutamka kuishia njiani. Vimekuwa ni vinywa vya kutamka magonjwa. Vimekuwa ni vinywa vya kutamka umaskini. Vimekuwa ni vinywa vya kutamka mabaya, magonjwa, matatizo. Leo Mungu, leo Mungu, leo Mungu, achilia rehema zako. Tutakase. Tutakase vinywa vyetu. Takasa. Takasa. Nasimama kuomba rehema kwa ajili yake huyu ambaye anafuatilia kipindi hichi sasa. Nasimama kuomba rehema, rehema juu ya kinywa chake, rehema juu yake. Wengine anaona biashara haiendi, kumbe ni maneno aliyotamka. Mwingine anaona masomo haelewi huko chuoni kwake, kumbe ni maneno aliyotamka. Mwingine anaona hakuna lolote, hakuna jipya, kumbe ni maneno aliyotamka yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Nasimama leo kulomba rehema, naomba rehema kwa ajili yake, naomba utakaso kwa ajili yake, naomba damu ya Yesu Kristo, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inene mema sasa, inene mema, inene mema na kufuta kila maneno mabaya aliyowahi kujitamkia. Inene mema na kuondoa kila maneno mabaya aliyowahi kuyanena. Inene mema na kufuta kila uzalimu wote aliotamka. Huyo aliyotamka kushindwa, aliyotamka kuishia njiani, hebu omba, omba. Unajua ni nini ambacho umekitamka. Mwingine, mimi ni wa hivi hivi tu. Hamna mwanadamu aliyezaliwa wa hivi hivi. Kila mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu na akapitishwa kwenye tumbo la mwanamke akazaliwa, hajaumbwa kwa ajili ya kukaa hivi hivi. Kuna kitu chako ambacho ukijui, lakini kwa kuwa neno unalolijua ni wa hivi hivi, ndio uko hivyo leo. Unapaswa kuomba na mimi rehema hii, ili Mungu akuonyeshe alikuumba kwa ajili gani. Wewe sio wa hivi hivi. Wewe sio wa kukaa hivi hivi. Wewe sio wa kuamka na kukaa tu nyumbani hivi hivi.
Wala wewe sio wa kuamka na kwenda shule unarudia darasa lile lile kila siku. Chuo mwaka wa kwanza una disco, mwaka wa pili unarudia. Yaani sapu zinakuwa sapu sapu. Yaani wewe sio wa hivyo. Mungu uko hivyo kwa sababu ya maneno unayotamka kwenye kinywa chako. Mtihani utakao kuja sijui kama atafaulu. Unategemea nani atakusaidia ufaulu? Wewe mwenyewe jisaidie mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Hebu omba rehema mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nafuta kila maneno niliyotamka, nafuta kila udhaifu, nafuta kila maneno ndani ya kinywa changu, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba rehema ya Yesu, rehema za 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 Yesu zitembee na wewe asubuhi ya leo. Zitembee na wewe asubuhi ya leo. Wewe sio wa hivi hivi. Wewe sio wa kuferi kila siku. Wewe sio wa kukosa biashara kila siku. Unaamka unaenda sokoni unakuta biashara hakuna. Wenzako wameshanunua mizigo wameondoka. Unaamka unaingia ofisini kila siku, wewe bosi anaanza na wewe, anakusema hujafanya usafi vizuri, anakusema unachelewesha ripoti. Wewe sio maneno uliyoyatamka hayo maneno kwamba mimi nitafanya tu, nitafanya tu. Saa ngapi? Muda ndio unaenda ndugu yangu. Unapaswa uombe rehema na mimi. Damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase. Damu ya Yesu itakase. Damu ya Yesu itakase. Damu ya Yesu itakase kinywa chako. Damu ya Yesu itakase kinywa chako. Damu ya Yesu itakase kinywa chako na kuondoa hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno, hayo maneno kwa damu ya Yesu. Na yafuta kwa damu ya Yesu. Yes. Kuanzia sasa takasika katika jina la Yesu. Takasika katika jina la Yesu. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Utakaso uwe juu yako. Utakaso uwe juu ya kinywa chako. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu ngoja tuombe maombi haya sasa tena. Kama una nafasi nzuri unaweza kusimama ukakatae kabisa. Kataa. Kataa hiyo hali ya kujitamkia kushindwa. Kataa hali ya kujitamkia udhaifu. Kataa. Hebu kataa, kataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu haraka. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Kataa. Kwa jina la Yesu. Hiyo hali ikuachie. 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 Hiyo hali ikuachie sasa. Hiyo hali ikuachie. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu hiyo hali. Hali isiyokuwa ya kawaida ndani ya mwili wako, ndani yako asubuhi ya leo. Hiyo hali isiyokuwa ya kawaida asubuhi ya leo ikatae kwa jina la Yesu. Hali yoyote isiyokuwa ya kawaida, hali yoyote isiyokuwa ya kawaida, hali yoyote isiyokuwa ya kawaida ikatae kwa jina la Yesu. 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 Hiyo hali, hiyo hali, hiyo hali ya kujitamkia maneno, ya kujiona, yani unajiona, unajiona wewe huwezi, unajiona. Ni hali mbaya sana. Yoshua na Kalebu walikataa hiyo hali.
Ushindi wa wana wa Israeli kule kuelekea kwenye nchi ya ahadi ukapatikana. Kama na wao wangejiona namna hiyo, kama kundi la kwanza lilivyojiona, kamwe Kanaani ingekuwa historia, wasingefika. Lakini wakaona inakuwaje kama wao wamejiona, sisi hatujajiona hivyo. Sisi tunajiona ni washindi, sisi tunajiona wapiganaji, sisi tunajiona na majemedali wa vita, sisi tunajiona askari wenye nguvu, sisi tunajiona mashujaa, sisi tunajiona na tunatamka kwamba tunajiona tunashinda, twendeni tunashinda. Wakaikataa hiyo hali wakashinda. Na wewe leo ikatae kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali ya kujitamkia vibaya. Kataa hiyo hali ya kujiona vibaya. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Ikatae kwa jina la Yesu. Haraka. Ikatae hiyo hali. Ikataa hiyo hali. Kataa hiyo hali sasa. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Hapo kwenye gari lako, hapo ofisini, hapo kwenye biashara, hapo darasani, chuoni, upo kwenye daladala, upo nyumbani, mahali popote ulipo, kataa hiyo hali. Na tutashangaa kitu kinatoka, kinakuachia, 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 kinakuachia. Naachilia nguvu ya Mungu sasa. Naachilia nguvu ya Mungu kwa yeye yoyote aliyefungua moyo wake, na kumaanisha kukataa hiyo hali, na kumaanisha hiyo hali imwachie. Nafungua, naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia nguvu ya Mungu ingie ndani yake. Naachilia nguvu ya Mungu ingie ndani yake. Yesu Kristo akasema, nalituma neno. Akalituma neno liwatoe katika maangamizo yao. Na mimi leo asubuhi hii ya leo nalituma neno hili likutoe katika maangamizo ya hiyo hali ya mateka, hiyo hali ya kujiona, hiyo hali ya kujitamkia vibaya, hiyo hali, hiyo hali, hiyo hali. Hiyo neno nalituma likutoe kwa jina la Yesu. Na si neno jingine bali ni jina la Yesu Kristo. Yes, ni jina la Yesu Kristo. Ni jina la Yesu Kristo. Kataa hiyo hali. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Mimi si wa hivi. Mimi si maisha yangu haya. Natamka kubadilishiwa maisha. Natamka kubadilishiwa maisha. Natamka kubadilishiwa maisha. Natamka kuongezeka. Natamka kuuza zaidi yao. Natamka mwaka huu ni wa kwangu, lazima niibuke mfanyakazi bora. Natamka. Hebu tamka sasa, hebu tamka ushindi. Tamka unachokiona, tamka unachokiona, tamka kupitia kinywa chako. Kinywa chako ndio mwamuzi wa maisha yako. Kinywa chako ndio mwamuzi wa biashara yako na kazi yako, ndoa yako, watoto wako. Kinywa chako. Yes. Tamka, tamka, tamka uone. Mpaka kufika jioni utashangaa mabadiliko, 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 mabadiliko. Naona mabadiliko juu yako. Naona mabadiliko juu yako. Naona mabadiliko juu yako. Naona mabadiliko juu yako. Naona mabadiliko juu ya kinywa chako. Ndani ya kinywa chako naona hiyo nguvu ya mabadiliko. Jesus. Yes, naona mabadiliko. Nayaona mabadiliko. Naweza wewe usione, lakini mimi nayaona mabadiliko. Naona mtu mmoja amefungua moyo wake. Na nguvu ya Mungu tayari imegusa maisha yake, imegusa moyo wake. Huyo mtu, mabadiliko ndani yake, mabadiliko makubwa ndani yake, mabadiliko ndani yake. Oh, haleluya, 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 haleluya. Naona mabadiliko. Kinywa chako kuanzia leo hakitanena tena maneno ya kushindwa. Ukitaka kuongea tutashangaa kama ulimi umekamatwa, Ulimi umezuili, umefungwa namna hii. Hiyo ni nguvu ya mabadiliko ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu ya mabadiliko ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu ya mabadiliko ingia ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu ya mabadiliko kwenye kinywa chako. Nguvu ya mabadiliko ndani yako. Nguvu ya mabadiliko ndani yako. Nguvu ya mabadiliko ndani yako. Receive. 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 Nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Kinywa chako si kinywa cha kawaida tena. Kuanzia leo sio kinywa cha kawaida tena, ni upanga mkali ukatayo kuwili. Chochote utakachokitamka ukiamini kwa ujasiri kama Kalebu na Joshua, hakika ndani yako unaiona kesho tu. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Tuonana tena kipindi kingine, siku nyingine, asubuhi nyingine. Shika neno, tenda neno, ishi neno. Utaona mabadiliko. God bless you.